Majira ya saa 4 asubuhi eneo la benki ya NMB Ngamiani, wananchi na wafanyakazi wa benki hiyo wamekutwa na taharuki baada ya alamu inayoashiria moshi kulia katika benki hiyo. Akielezea tukio hilo, afisa operesheni mkoa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Inspekta Yusuf Msuya amesema tukio hilo limeweza kudhibitiwa mapema kutokana na ving'amua moshi kusaidia.
Wito wa tukio la moto katika tawi la benki ya NMB Ngamiani kupitia simu ya dharura namba 114, na dakika 3 baadaye tulifika katika eneo hili, tunakuta kweli kwamba kuna tukio la moto umetokea, na moto huu ulianzia katika eneo la jikoni wakati maandalizi ya kuandaa chai ya asubuhi yakiwa yanafanyika. Na kwa vile jengo letu hili limejengwa kwa kuzingatia matakwa ya sheria na kanuni za usalama wa moto, mfumo iliyofungwa katika jengo hili iliweza kung'amua tatizo hilo kwa kung'amua moshi na kutoa mlio wa alarm ambao uliwataarifu wateja na wafanyakazi wa benki kwamba kuna hali ambayo sio ya kawaida, na wakatumia njia ambazo zipo wazi kutoka nje katika eneo la usalama ambalo ndilo tuliokusanyika hivi sasa. Kwa hiyo baada ya kufika tumekabiliana na tukio hilo kuhakikisha kwamba watoto wako salama na wako katika eneo la usalama la makusanyiko na kukabiliana na tatizo lile la moto ambao ulikuwa umeanza. Na kwa kuwa taarifa ilitolewa mapema, tulikabili kabla haijaleta madhara. Kwa hiyo hakuna madhara kwa binadamu wala kwa mali za benki yetu hapa yaliyosababishwa na moto huu. Taharuki hiyo tumeshaiondoa. Kama mlisikia alamu ilikuwa inaendelea kutoa kelele zile kwa sababu ya moshi bado ulikuwepo ndani, lakini ule moshi umeshamalizika na alamu sasa hivi imetulia. Kwa hiyo mazingira ya ndani na nje ya jengo letu ni salama kwa ajili ya kuendelea na huduma na hakuna moto. Hakuna moto. Ambacho mfumo uling'amua ni moshi tu, ambao moshi huwa unatangulia kabla ya moto kutokea. Kwa hiyo hakuna moto, hakuna moshi, usalama upo, ulinzi upo. Kwa hiyo muendelee na huduma zenu kama kawaida.
Kwa upande wake, meneja wa benki ya NMB Ngamiani Alfayo Limo akaelezea jinsi walivyochukua hatua ya haraka kukabiliana na dalili zinazoashiria kuanza kwa moto.
Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutunusuru na hili. Tulikuwa ndani pale majira ya saa 4 tulisikia zile alarm zimepiga kelele, lakini wafanyakazi wakiongozwa na fire marshal waliweza kutoka kwa kutumia miongozo ambayo imewekwa na kuja kwenye eneo la makusanyiko. Lakini pia wakati huo huo tulifanikiwa kupiga simu kwenye kikosi chetu cha jeshi la zimamoto, na kipekee naomba niwashukuru sana jeshi la zimamoto pamoja na jeshi la polisi, waliitikia kwa wakati na waliweza kufika kwa haraka kabisa, na baada ya kufanya uchunguzi wa awali waliweza kuona kwamba moshi ule ulikuwa unatokea upande wa jikoni. Naomba pia ni washukuru wafanyakazi wetu kwa kutoka mapema na kuitikia wito wa ile alarm. Lakini pia kipekee naomba niwashukuru wateja wetu wenyewe pia hawakuwa wabishi, walivyopewa tu maelekezo waliweza kutoka na kuja kwenye eneo hili la kusubiria. Hakuna madhara yoyote ya kiafya yaliyompata mfanyakazi wala mteja kwa muda huu wa hilo tukio likiwa limetokea. Lakini tukio hili linatukumbusha nini? Kwamba majanga ya moto yanaweza yakatokea wakati wowote. Kwa hiyo huu pia ni wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanaendelea kukata bima za kujikinga na majanga ya moto katika benki yetu ya NMB, ili pale ambapo moto unakuwa umeleta madhara basi wanaweza kufidiwa na kurudishwa katika hali yao ile ya awali. Mwisho kabisa naomba niwahakikishie ukaguzi umefanyika na jeshi la zimamoto, jeshi la polisi, ndani kuko salama kabisa na sasa tunaweza tukaendelea kutoa huduma. Lakini vile vile pia niwaombe radhi kwa tukio hili lililotokea, hawakulitarajia lakini limetokea. Mtuwie radhi sana, tumechelewesha huduma, lakini pia ni kwa ajili ya usalama wetu pamoja na usalama wao pamoja na fedha zao. Kwa hiyo benki ya NMB inajali tu sio usalama wa fedha za mteja, lakini pia hali ya afya ya mteja pale ambapo anakuwa kwenye maeneo yetu haya ya kutolea huduma.
Asanteni sana na ninaomba niwashukuru sana, lakini la mwisho kabisa naomba niseme hili lilikuwa ni zoezi la kujipima la utayari kwamba endapo litatokea janga la moto kama hili, je, tutafanyaje? Na tumeona wameweza kurespondi vizuri na hali imekuwa shwari kabla moto haujaleta madhara makubwa.
Zoezi la utayari ni zoezi ambalo linafanyika katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika maeneo ya benki. Pamela Chaula, Tanga TV.